Na mtazamaji, tukisalia kwenye muktadha huo huo wa Gen Z, baadhi ya viongozi wa kidini wametoa wito kwa serikali kuu kushughulikia matakwa yanayotolewa na vijana wa kizazi hicho ili kuepusha machafuko zaidi. Akizungumza na wanahabari katika kanisa la Gospel Embassy Chapel mjini Kisii, Mchungaji Peter Morwabe alionya kuwa ni lazima serikali itafute suluhisho kwa masuala yanayoibuliwa ili kuhakikisha vijana hawatumiwi kama vibaraka wa kisiasa. Kwa mujibu wa Mchungaji Morwabe, Rais William Ruto anapaswa kutafuta njia za kuwawezesha vijana wa kuwa na kipato halali.
Hali ya uchumi ya taifa la Kenya kwa sasa, nikiwa na maana ya pesa mfukoni, haiko sawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta vijana wengi wanatumika kirahisi na wanasiasa fulani, wengine wanapewa pesa kidogo 500, lakini kama kila mtu angekuwa na njia ya kujitafutia pesa, biashara zingine kwa vijana wetu wanaharibu ni kwa sababu wanaona hakuna hasara, kwa sababu sio zao.
Na naomba kwamba vijana wetu tukubali pamoja na serikali yetu, wanasiasa wetu, tukae na vijana wetu tuwaongeleze, badala ya kuona kwamba ni maadui zetu. Vijana ni wetu na tuongee na vijana wetu kuwe na amani. Na pia naomba kwamba serikali yetu, maandamano ni haki ya kila mmoja wetu na katiba imeruhusu tuwe na maandamano, lakini pia naomba kwamba ni vizuri hii katiba iangaliwe vizuri, tuwe na maandamano ambayo yana kiasi chake na wakati wake na muda wake, badala ya kuwa na maandamano ambayo yanaanza asubuhi mpaka jioni ambayo yanaharibu vitu vingi.